KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Mheshimiwa Lela, Mheshimiwa, tunakusubiri ukazindue skuli ya ghorofa Kojani ilikuwa Mheshimiwa Lela, si ndio? Kule mshaifungua? Nikashangaa, nikamwambia Mheshimiwa Lela Kojani, akanambia ndiyo Kojani, tumejenga ile ghorofa tunalisubiri ukalifungue. Nikamwambia basi nitakuja, nampiga deti mpaka leo nitakuja, lakini nitakwenda kufungua. Sasa nani alifikiria? Nani alifikiria Kojani leo kutakuwa na kitu kama hiki Kojani? Hakuna. Lakini tumeweza na tumefanya. Kwa hiyo tunafanya yote haya, tunahangaika kutafuta fedha, tunahangaika kuuza miradi ulimwenguni na kupata fedha ili watoto wetu wanufaike. Nizungumze sana na wazazi wenzangu, hakikisheni mnatumia fursa hizi, watoto wanasoma, watoto mnawapa muda wasome, wapitie masomo yao, waende skuli wakiwa vile wanavyotakiwa kwenda skuli. Tuna mtindo wa kusema labda wameambiwa sijui kuna safari gani skuli, kila mtoto achangie. Mimi sina pesa, mimi si ndio elimu bure, tena mengine anatoka wapi? Mie sina mie. Pamoja na kwamba elimu bure, serikali tunabeba mzigo wetu, lakini kile kidogo wazazi tunachoomba mtusaidie, tusaidieni na wapeni fursa watoto watumie fursa hizi, ni wakati wao. Mungu ndio ametuwezesha tukafanya haya, na alituwezesha kwa sababu anajua kuna watoto wanataka wayatumie haya. Kwa hiyo niombe sana wazazi, wapeni fursa watoto watumie matunda haya ambayo tunawaekea. La pili nataka kuzungumza ni matunzo ya miundombinu hii. Na hili swala la matunzo ni kwa viongozi wa maeneo yetu, walimu na wanafunzi, lakini pia Wizara ya Elimu. Kwa sababu shule hizi au skuli hizi zitafika miaka miwili mitatu zitapata uchakavu. Na zinapopata uchakavu mdogo, bora kuwahi kuzitengeneza kuliko kusubiri maharibiko makubwa. Na nakumbuka Mheshimiwa Waziri, nilitoa wazo la kuanzisha mfuko wa maintenance ya shule hii. Sasa kama ule mfuko upo, naomba skuli hizi zibakie hivi zilivyo. Baada ya miaka miwili rangi ikichuja, basi wapaka rangi waje wazitizame. Lakini kwa walimu, vile vilivyomo kule ndani ni vitu vya gharama. Naomba sana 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 mvitunze, na wanafunzi pia. Mnapokwenda kuvitumia basi vitunzeni. Yanaweza kuja malalamiko, lakini hapa naona shule ina uzio, kwa sio rahisi watoto kutoka nje kuingia na kuja kuharibu humu ndani. Kama shule itaharibika, ni wenyewe wanafunzi au walimu au Wizara ya Elimu imeacha kufanya maintenance. Kwa hiyo niombe sana matunzo ya miradi hii. Ni fahari kujenga mingi, lakini wingi ule una gharama ya matunzo. Naomba wizara mjipange vizuri. Lakini jengine ni shukrani tena kwa Wizara ya Elimu, kwa mkoa huu na wilaya, lakini na ndugu wananchi, kwamba leo tumelitimiza hili. Nami kwa heshima na taadhima kubwa na kwa dhati kabisa niwapongeze wanakaskazini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.